Kilichonileta hapa ni kuona maendeleo ya kazi ya mradi huu ambao umeanza miaka mingi, si ndio jamani? Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ametupatia fedha, ndio maana mnaona mradi unaenda vizuri, na tunatarajia kupata fedha za ukamilishaji wa mradi. Lengo ni kuona kwamba watu wa Boga sasa na sisi tufungue maji bombani. Lengo ni kuona kwamba ndoa za watu wa Boga tunaziokoa. Kwa sababu gani? Wakina mama hawataondoka tena usiku usiku kwenda kutafuta maji. Lakini jitihada hizi zote, tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Selemani Jafo, amepambana sana, ndio maana tunaona mambo yanakwenda vizuri hapa. Kwa hiyo tuendelee kumuombea, tunafahamu majukumu yake ni makubwa. Huko aliko aendelee kuwa na afya njema. Hapa yeye hayupo, lakini mimi nipo kwa niaba yake na nimekuja kuona namna gani kazi zinaendelea, kwa sababu amekuwa akifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo tunatakiwa kumpongeza, tumpe sapoti ili aendelee kufanya kazi vizuri. Lakini vile vile ili Jafo apate taarifa ni lazima uwe na diwani mjanja kama huyu wa kwenu. Mheshimiwa diwani amekuwa na mawasiliano mazuri na Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo hawa wawili wakiendelea kufanya kazi kwa pamoja, basi maji Boga yatakuja na mambo mengine yote, kila wizara itakuja ili iweze kuleta neema yake. Boga oye! Lakini pia tushukuru watu wa Boga, mmempokea vizuri Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, na yeye ameanza kufanya kazi kwa kasi kubwa sana, hajaangalia ugeni wake. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya mashirikiano mlionayo. Endeleeni kumpa ushirikiano Mheshimiwa mkuu wa wilaya, endeleeni kuwa na ushirikiano na viongozi wote. Lakini miradi hii tunayoileta sisi Wizara ya Maji ni ya fedha nyingi. Sisi kama serikali tukishaleta mradi kama huu, tunatarajia nyie wenzetu muutunze, muutumie vizuri, muulinde ili uwe endelevu, ili hata vijana wetu wadogo waje waukute ukiwa unatoa huduma. Kwa hiyo sisi kama wizara tutahakikisha mwezi wa 8 tunaleta hapa fedha ili huu mradi ukamilike. Tunahitaji kuona mradi unakamilika uweze kutoa huduma ili nyie mwanze kuenjoy, mfurahie matunda ya awamu ya 6 serikali yenu, serikali ambayo nyinyi mliamua Mama Samia awe mgombea mwenza, si ndio? Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alipomchukua Mheshimiwa Magufuli, lakini tayari Mama Samia alikuwa pale ameandaliwa na katiba, na nyinyi ndio mlipiga kura sura yake ikiwa pale na Mheshimiwa Magufuli, si ndio jamani? Tumshukuru Mungu, mama amesema wakina mama wenzie kubeba ndoo kichwani inatosha. Kwa hiyo na yeye tuendelee kumuombea sana, abaki kuwa na afya njema ili aweze kutekeleza mambo yote mema anayoyawaza. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Basi asanteni sana kwa kuja kwa udharura huu, na sasa sisi tunakwenda kuondoka, lakini nawaacha na neno la matumaini. Kufika mwezi wa 9 hivi maji yatatoka vizuri, kwa sababu mradi utakuwa umekamilika vizuri. Na kwa sababu mradi ni mzuri, basi kwa nafasi yangu nitahakikisha kwamba hizo fedha mwezi ujao zinakuja.
Historia nafahamu kwamba hapa hajawahi kuwa na maji, ndio, lakini si hatuko hapa kusimulia historia, tuko hapa kubadili historia.
Sawa kabisa, ni sahihi. Historia.
Mheshimiwa Naibu Waziri ameshasema kwamba mwezi wa 8 maji hapa yanafanya nini? Yanatoka. Kwa hiyo katika ngazi ya wizara atakuwa amemaliza majukumu yao, sisi tutabaki kusimamia, lakini inarudi kwenu. Tunafahamu kwamba tutakuwa na jumuiya za kusimamia maji. Jumuiya zinatokana na nini? Wananchi. Jumuiya zikiwa imara, ina maana wananchi mmekuwa imara. Jumuiya zikiwa mbovu, ina maana wananchi mmefanyaje? Serikali ya Mama Samia imetimiza ya kwake. Mradi umekuwepo, naibu waziri amesema kwamba hela zinakuja, mradi unaisha. Kwa hiyo kila haki inaambatana na wajibu. Haki ya kupata maji safi inaenda Kwa hiyo tunabakia sisi na wajibu wa kutunza na kuendeleza miundombinu. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana. Mimi nitakuja kwa ajili ya kikao changu na kuongea na wananchi, lakini kwa leo tumekuja kwenye kazi. Naibu waziri amekagua kazi, ahadi yake mmeisikia. Kwa hiyo mimi sina la kuongeza zaidi, tujiandae, maji yanakuja tarehe 31 Agosti. Asanteni sana.